Kuhusu sekta ya uvuvi kama ambavyo nimefanya mazungumzo na katibu mkuu anayeshughulikia uvuvi kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Dr. Yohana Budeba. Karibu. Ni mahojiano maalum na katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia uvuvi, Dr. Yohana Budeba. Fatana nami katika hatua hii ya utangulizi, hasa tukiangalia ufugaji wa samaki wakati huu ambako katika maji ya kina kifupi na uvuvi wa zana ambazo za asili samaki wamekuwa ni adimu. Njia pekee ni ufugaji wa samaki. Je, wizara hii inachukua hatua zipi na imeweka mkakati gani hasa kuhakikisha kwamba Tanzania inafuga samaki katika jiografia ya nchi nzima, lakini pia kwa kutumia teknolojia ya kisasa? Fatana nami ahadi tamati. Rashid Salim, tuwe sote. Katibu mkuu,
Naam.
kwa ujumla sasa tuangalie sekta ya uvuvi, lakini sekta ndogo ya ufugaji wa samaki na wanyama au viumbe wanaofanana na ufugaji huo wa aina ya samaki ikoje kwa muktasari?
Hali ya ufugaji wa samaki kwa serikali sasa hivi ni kipaumbele kikubwa, kwa sababu katika maeneo ya nchi yetu, kwa mfano Tanzania nzima, tunahitaji tani 730,000 za samaki kwa ajili ya chakula, lakini maji yetu, maji ya asili, sio Victoria, Ziwa Tanganyika, tunavuna tani kati ya 350,000 mpaka 380,000 za tani za samaki kwa mwaka. Kwa hiyo kwamba mahitaji ni makubwa kuliko tunapozalisha, na samaki hizo 85% inatoka maji baridi, 14% tu inatolewa katika maji chumvi, na asilimia kama 1% inachangiwa kutoka katika ufugaji samaki. Kwa hiyo ufugaji samaki, na sasa hivi maji ya asili sasa hivi samaki wamepungua sana. Wamepungua sasa hivi, njia mbadala sasa hivi ni kwenda kuvua samaki, kufuga samaki ambayo ndio njia mbadala kwa kupata samaki. Kwa hiyo sekta sasa hivi imekazaniwa sana. Ile kwa kidogo ilikuwa njia muhimu, lakini baada ya samaki imepungua ziwani, basi serikali imetia mkakati mmoja. Kwanza tumeanzisha idara kamili ya ufugaji wa samaki katika wizara yetu pale, na mkurugenzi na wasaidizi wa wakurugenzi wawili ambao mmoja ndiye mambo ya maji chumvi na mwingine maji baridi. Lakini pia tumefungua vituo vya kanda, kila kanda kule kuna vituo ambavyo vinaendesha elimu ya ufugaji wa samaki. Kwa ufugaji wa samaki ni kazi ambayo imekazaniwa kabisa kama ni njia mbadala ya kuwasaidia wananchi kupata samaki. Ndio maana sasa hivi tunaruhusu hata samaki kuingiza, sababu tunazalisha tani 380,000 na mahitaji ya 300,730,000. Hiyo gap sasa tunafanya tukafuga kufuga samaki, lakini pia tunaruhusu hata kuingiza samaki kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ndio maana sekta ya kufuga samaki ni muhimu sana sasa tuweze kupata njia mbadala ya kupata samaki kwa wananchi wetu.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba swala hili la ufugaji wa samaki linakuwa ni la nchi nzima kwa jiografia yake, kwa maana ya kanda zetu na mikoa yetu?
Tunayo sera ya uvuvi ya mwaka 2015 ambayo sasa inakazania kabisa kwamba imeweka mikakati mbalimbali, mojawapo kwamba tunaweza tu changamoto katika uvuvi wa samaki ni kwamba ni ukosefu wa mbegu bora za samaki, lakini ukosefu wa chakula bora cha samaki. Sasa hivyo tumejipanga kwamba katika kanda zetu tunajenga hatchery au vitotoleshi kwa ajili ya wananchi kuwapatia mbegu bora mahali ambapo walipo, lakini pia kuinvolve sekta binafsi kuwekeza katika uzalishaji wa vyakula vya samaki. Wananchi wafuge samaki, lakini kutumia chakula ambacho kinapatikana kirahisi hapa Tanzania. Mara nyingi watu wanatumia chakula cha kununua madukani ambao ni kidogo ni ghali. Kwa operation kwa tumejipanga kwamba tutengeneza hiyo sera ya uvuvi ipo, lakini tumetengeneza mkakati inaitwa National Aquaculture Development Strategy, mkakati ambao kuendeleza sekta ya uvuvi, lakini tumeanzisha sekta binafsi wengi. Sasa hivi Tanzania nzima tuna mabwawa 22,000 ambao tunazalisha tani kwa wastani kama tani 10,000 kwa mwaka katika upande wa samaki ambao ni samaki ambao ni kambale, sato, lakini pia samaki wengine kama sato, kama samaki mwatiko katika maji ya chumvi. Kuna kamba miti au prawns, kuna lobsters, lakini pia kuna urembeshaji wa kaa, lakini pia tunafuga lulu wa chaza, lakini pia tunalima mwani.
Kwa hiyo kwa aina mbalimbali ya ufugaji huu basi tumejipanga kwamba elimu inatolewa, elimu hasa tunaashiria kwamba wananchi wapewe, wajiunge katika vikundi vya ushirika ili waweze kupewa elimu hiyo, lakini pia hata kupata hata misaada mbalimbali na serikali, kwa mfano mikopo kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa mfano mwaka jana serikali ilikuwa imetoa milioni 200 kwa ajili ya kufanya ruzuku ya kununua chakula cha samaki, na wananchi wengi sana wamefaidika na hiyo ruzuku hiyo. Kwa hiyo kama serikali tumejipanga, tuna mkakati huo, mkakati upo, tuna budget tunafanya hivyo, lakini zaidi kuhimiza wananchi kwamba wajipange katika kutengeneza vikundi, hasa vyama vya ushirika vya ufugaji wa samaki.
Ukiangalia hali ilivyo katika sekta hii ya ufugaji wa samaki, kuna mambo mawili ambayo ni muhimu sana kufanikisha maendeleo ya zoezi zima la kufuga samaki, lakini na kuingiza kipato au kuboresha maisha ya mfugaji wa samaki. Mosi, kuna swala la teknolojia. Pili, kuna swala la wataalamu. Katika mambo haya uhalisia wa takwimu na uwezo wa nchi yetu ukoje? Kwanza wataalamu.
Tunao wataalamu wengi kwamba of course tunapozungumza wataalamu ni wataalamu wa uvuvi.
Naam.
Mahitaji makubwa ya maafisa ugani wa uvuvi, mahitaji yetu ilikuwa ni 16,000. Lakini mpaka sasa hivi tunao maafisa uvuvi 800 nchi nzima, na mpango ni kwamba kila kijiji au kila kata tuna upungufu mkubwa.
Ni upungufu mkubwa.
Sasa tuna chuo cha kuna wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi pale, as Fisheries Education and Training Agency FETA, ambao sasa wao ilikuwa ni zamani ilikuwa ni Nyegezi na Mbegani, sasa hivi nimefungua campus zingine, tumefungua kule Mtwara, Mikindani Mtwara, tumefungua kule Kigoma, kule Gabimori, kule Rorya, lakini hapa Dar es Salaam. Lakini pia pamoja na kuongeza campus hizo tumeweza kuongeza nini udahili. Sasa hivi badala kutumia wanafunzi 1200, sasa hivi tuna target kwamba baada ya miaka 5 sasa hivi tutatoa 2500 sasa. Sasa 2500 tupate tuna wanafunzi 5,000 kila mwaka. Kwa hiyo kwa utaalamu tunao, lakini pale Nyegezi na Mbegani tunashoa short courses kwa ajili ya wafugaji tu maalum kwa wiki mbili, zinaitwa tailor-made courses. Kwa hiyo njia moja kwa kuwapatia elimu ya kisasa ili wafugaji wafuge kisasa, sio tu kufuga mradi wa kufuga samaki, kutumia teknolojia nzuri. Lakini sasa hivi tunatumia teknolojia ya kutumia nini? Kufuga samaki madume peke yake. Tunafanya sex reversal. Samaki unamweka, unafanya hiyo genetic improvement au tumia hata growth hormones fulani hivi, samaki wote wanakuwa madume. Na madume wanakuwa haraka sana. Sio mwananchi asimfuge samaki miaka muda mrefu, akachukua chakula chake muda mrefu, samaki akikuwa haraka, samaki ataweza kuhimili magonjwa, kuhimili hali ya hewa ya tropiki. Kwa hiyo kwa njia hiyo elimu tumeitengeneza vizuri sana.
Vipi kuhusu teknolojia hii ya kuweka homoni maalum kwa ajili ya kuwabadilisha kuwa madume, lakini ubora wa samaki hao kwa maana ya hata ladha ile, lakini pili kiafya, hakuna madhara yoyote kwa walaji wa samaki?
Kama madhara yote hayapo, madhara yote hayapo kabisa, kwa sababu ile ni homoni ya kawaida, growth hormone ya kawaida tu ambayo inaongezwa kama kuitrigger, lakini zaidi kuna hiyo njia moja kufanya njia haraka. Kama una haraka basi samaki unawachambua, sababu ni jike ni dume hivyo unachambua wote, unajua unachukua, of course unatumia kama ni manyo sasa, unachukua dume dume unachambua hapa. Ile kufanya kwa haraka tunafanya samaki wote unawekea ile nini, unabadilika wote. Lakini sasa njia nzuri sasa ni kuwachambua moja moja alafu upate madume, kwa sababu uzuri wa madume kwamba watakuwa haraka, lakini pia hauna muda tena kuzaliana kule kuzalia, kwa sababu mara nyingi kama tilapia wanakuwa haraka, yani wanazaliana kwa wingi sana, inaitwa prolific reproduction. Sasa ndio wanazaliana wanakuwa wengi hapa, wanajazana, hata nafasi inakuwa haipo tena. Kwa hiyo basi makao tena kwa hivyo watu wanadumaa sasa, wanashinda kukua. Kwa hiyo dawa sababu ufuge ita monosex, yani ufuga samaki aina jamii moja, kama ni madume madume tu huku, kama ni majike unafuga majike, kusudi saidia kwamba uweze kupata samaki kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo teknolojia hiyo ipo ya kutumia hiyo genetic improvement, lakini kutumia hizi growth ambayo kidogo inatumika mara moja moja katika maeneo mbalimbali. Lakini pia sasa baada ya kutoa tumetoa hamasa sasa, mabwawa yameongezeka sasa hivi tuna mabwawa 22,000 na Watanzania wengi sana wafaidika, watu kama 76,000 ambao sasa wanajiinvolve moja kwa moja kufuga samaki. Kwa hiyo sisi kama serikali elimu ipo, lakini pia tunapenda sana wananchi wakae katika vikundi waweze kufundishwa kwa pamoja, hasa kuweza kutumia hata tukaanza kwenye tuanzishe vyama vya ushirika vya ufugaji samaki, tunapatia elimu, tunapatia ruzuku. Kama kaja tumetumia milioni 200 kutengeneza ruzuku ya chakula cha samaki ili kwamba kwa motivate. Lakini katika benki ya TIB, Tanzania Investment Bank, Pamoja na ile Benki ya Maendeleo ya Kilimo, Tanzania Agricultural Development Bank, pale ndipo kuna dirisha la wafugaji na uvuvi kuweza kukopa hela kwa ajili ya kuimarisha shughuli zao za ufugaji wa samaki. Kwa hiyo sisi kama serikali, sera inaruhusu, mazingira mazuri yapo, na wananchi sasa waweze kufuga samaki, lakini hata kulima mwani au kufuga lulu, kufuga chanzo ya lulu au kufuga kaa, kuendesha kaa kwa ajili ya soko la ndani na soko la nje pia.
Baadhi ya nchi zimepiga hatua na zina ufugaji katika maji ya asili. Hapa kwetu teknolojia hii ikoje?
Teknolojia kama nilivyosema kwamba teknolojia pale kubwa, kwa mfano kama watu kama nchi kama ya Vietnam. Vietnam waliweza kuchukua wale samaki kutoka kwetu, tilapia akapeleka kule kule akaendelea. Kwa hiyo wao sasa, sisi kazi yetu ni kupata tu zile mbegu bora zile, kuimarisha ile kwa mfano kama sato na kamba na hiyo kambale wamefaa kufuga katika maeneo ya Afrika ile tropical conditions, kwamba kule maeneo yetu kwamba teknolojia ile ya genetic zaidi ni kwa tu kwamba upate mbegu bora, mbegu ya kwa haraka, mbegu ya kuzuia magonjwa na mbegu na ile mbegu ambayo inastahimili hali ya utropiki katika maji yetu. Kwa hiyo hii Tanzania hapo tuko sawa, kwa sababu tunashirikiana na nchi nyingine, tumeshirikiana na watu wa Thailand, tumeshirikiana na watu wa Vietnam katika kuboresha, na hasa hata sisi tumeshapeleka wataalamu wetu kule, hata tumeshapeleka wafugaji wachache kule Vietnam kwenda kuona namna ya kuboresha ufugaji wao. Kwa hiyo sisi kwamba wananchi sasa wameichukulia serious kwamba kufuga samaki ni kazi ambayo ni ya kiuchumi, ambayo samaki unamfuga kulingana na mahitaji yako, kulingana na soko, unataka soko fulani hivi. Kwenda kanda ya ziwa sasa hivi mabwawa ya samaki yameongezeka sana kule. Kwa hiyo teknolojia ipo na wananchi wameipokea vizuri sana, ila tu changamoto ilikuwa ni kupata vifaranga bora pamoja na chakula bora cha kila cha samaki. Lakini sasa tumejipanga kwamba serikali tunajenga hatchery pale Nyezi, pale Mwanza Nyegezi, pale kuna taasisi zetu wa utafiti wa uvuvi TAFIRI pale, na ile FETA nani watu wa wakala wa elimu ya mafunzo ya uvuvi pale Nyegezi. Lakini pia pale Igunga tumetengeneza pale, kujenga pale hatchery nyingine, na tumeshaongea na watu wenzetu wa Japani tujenge hatchery nyingine hapo Morogoro na nyingine Tanga au Mtwara, ili wananchi waweze kupata mbegu bora kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo kujenga vitotoleshi, elimu ipo, na zaidi ya yote kwamba tunaomba private sector waingie mle kwa ajili ya kutengeneza vyakula kwa ajili ya mass production ya vyakula, ili kwa sababu kazi hii zaidi inaongozwa na sekta binafsi.
Mtazamaji wa TBC1, haya ni mazungumzo maalum na Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia uvuvi, Dr. Yohana Budeba. Bila shaka umemsikia, amezungumzia mengi, lakini kuna swala zima la uhaulishaji wa mbegu kutoka kwa mnyama mmoja ambaye ni bora kabisa kuzalisha mbegu nyingi kwenda maeneo mbalimbali. Hii imefanyika sana katika sekta ya mifugo. Je, katika sekta ya uvuvi hali ikoje? Pamoja na hayo atafafanua mengine. Hali ikoje kuhusu uhaulishaji wa mbegu?
Kwamba kweli kweli, kwa mfano kama samaki kama kamba nani yule catfish au samaki ambayo ni kambale. Kambale mara nyingi huwa hakubali kutaka katika maji ya asili. Kisha kwenye bwawa lake pale. Kwa hiyo tunatumia njia fulani ya nani ya kisayansi, una inject hormones fulani hivi ili kumtrigger aweze kumachua haraka mbegu zake, na kutumia hiyo njia ya chupa sasa kutoa zile mbegu zake, kutumia njia ya chupa tunaweza kuzalisha samaki kwa njia hiyo. Kwa hiyo njia hiyo tumetumia kama tumia kwenye mifugo ambayo kuna artificial insemination, uhawilishaji, na sisi tutatumia njia hiyo kwa ajili ya kuboresha ubora wa mbegu za samaki kwa kutumia madume ya samaki kutoka maeneo mbalimbali, lakini ambayo yamefanyiwa kisayansi. Sasa tunaogopa kwamba usipeleke samaki mwingine mgeni mahali pengine bila kuna utafiti sahihi, kwa sababu za kupeleka magonjwa, kupeleka mbegu ambazo za kushambulia samaki wengine tena. Kwa hiyo sisi kwa kutumia hiyo njia ya chupa tulisaidia sana kuzalisha kambale katika maji ambayo ya mabwawa. Kambale anapenda kuzalia na kama maji ambayo yanatembea. Kama maji hayatembei, kambale huwa anastuka. Kwa hiyo basi tunatumia njia hiyo ya genetic improvement, hata mambo ya growth hormones kwa ajili ya kumstua ili aweze kutaga mayai katika maji ambayo ya mabwawa. Kwa hiyo teknolojia tunayo, na pia hata magonjwa tunayo. Hata sasa hivi tunaruhusu samaki kutoka nchi za nje. Kwa mfano sasa hivi tuna maabara pale Nyegezi, maabara ya ubora wa usalama na mazao ya uvuvi. Kwa samaki anapoingia nchini Tanzania kwanza lazima tunafanya nini? Tunamcheki kama hana magonjwa, sababu mara nyingi samaki ambaye amezalishwa kutoka nje ya nchi kule, labda kula amelishwa vyakula au mazingira tofauti, lazima tunamcheki magonjwa yake na nini. Kwa hiyo hali hiyo tunadhibiti. Kipi tuna control kidogo kuleta mbegu samaki kutoka maeneo mengine, sio kaita samaki mwingine akaja hapa tena karibu mazingira yetu hapa. Kwa hiyo tunafanya ukarimu mzuri na watu wa TAFIRI na pia na maabara yetu ya Nyegezi, shamba samaki wanaingia nchini kwa ajili ya kama mbegu, kwa Ajira kama ni inatumika vizuri kwamba hawana magonjwa, hawasilete hasara katika nchi yetu.
Oh.